Mzigo unaanza, tunamuona mwamba ametoka kulala. Huyu jamaa anaitwa Charles, ni mtoto akishua sana, ila ni mwamba mwenye hasira sana. Sasa baada ya kuamka akaenda zake jogging na baadaye akarudi nyumbani, ila kufika tu home akakuta geti limefungwa. Sasa alikuwa anagonga sana pale mpaka hasira zikampanda, ila mlinzi alivyofungua geti tu akamwasha kibao na kuanza kumsemesha pale, kisha akaondoka zake. Sasa ile anafika ndani anakutana na girlfriend wake ambaye anaitwa Nancy. Huyu dada anasoma chuo na amekuja hapo kwa mchumba wake. Sasa baada ya kumaliza kusalimiana, Charles akamuuliza vipi, mbona naona kuna mabegi? Girlfriend wake akamwambia sio haya tu, yapo mengine pia ndani. Charles akabaki anashangaa, kisha Nancy akasema kuna marekebisho kwenye hosteli zetu, kwa hiyo nitakaa hapa semester nzima. Jamaa akawa kama amepanic hivi, ila hakutaka kuonesha mbele ya girlfriend wake. Upande wa pili tunakutana na huyu dada anaitwa Amanda na huyu mdogo anaitwa Sharon. Hapa mama Sharon alimleta mwanae kwa Amanda ili aweze kukaa naye kwa sababu mwanae Sharon anaanza chuo na kwa wakati huu yeye alikuwa hana pesa kuweza kumlipia hostel. Kwa hiyo akaamua kumleta mwanae kwa Amanda kwa sababu huko miaka ya nyuma alishawahi kukaa na Amanda pamoja na mama yake. Ila Amanda yeye pia anasoma chuo na yupo mwaka wa mwisho. Basi baada ya maongezi, Sharon akaamua kumsindikiza mama yake, huku mama yake akiwa anamuonya sana mwanae kuwa awe makini sana na aweze kuzingatia masomo. Sasa baada ya Sharon kurudi kumsindikiza mama yake, ili anafika tu ndani anamuona Amanda ameshapekua mabegi na kuchukua chakula. Sasa baada ya Sharon kuona akaamua kumuuliza, Sister Amanda, mbona umechukua chakula kwenye begi langu? Amanda akasema kwani kuna shida gani kuchukua chakula? Sharon akaanza kuona mbona kama hapa ni pagumu sana. Sasa muda wa kulala umefika, Sharon akawa anataka kupanda kitandani. Amanda akawa anamuuliza, wewe unapanda wapi? Wewe kalale chini. Sharon akauliza, mbona kitanda kikubwa hiki, tunaweza tukalala wote tu. Amanda akamwambia kikubwa kwako, ila kwangu ni kidogo sana, na kama unataka kulala kitandani mwambie mama yako akuletee kitanda. Sharon akashuka zake chini na kuamua kulala pale. Asubuhi yake tunamwona Sharon ameshajiandaa na anamuaga Amanda kuwa anaenda chuo. Amanda akamuuliza, unaenda chuo ushaosha vyombo? Sharon ndio. Umepika chai? Ndio. Umechota maji? Ndio. Na nguo vipi, umefua? Sharon akasema ndio, nimezifua. Amanda akakosa kisingizio pale na Sharon yeye akaamua kwenda zake chuo. Sasa baadaye tunamwona Amanda na Nancy, yule manzi wake Charles, wakiwa wanapiga story pale. Mara Charles akapiga simu ya Nancy na kumuuliza upo wapi? Nancy akasema nipo kwa Amanda. Charles akamwambia nakuja. Upande mwingine tunamwona Sharon akiwa anatoka zake chuoni, mara gari likapita pale na kumwagia maji, alafu hata alijasimama. Sharon kuona vile alikuwa amekasirika sana. Sasa ile anafika zake nyumbani akakutana na ile gari iliyomwagia maji pale njiani lipo nje ya nyumba yao. Kwa kuwa alikuwa na hasira, aliamua kuchukua msumari na kuweza kutoboa matairi pale. Baadaye kidogo tunamwona Amanda akiwa anakuja pale na kuanza kumgombeza sana Sharon kwa kile kitendo alichokifanya kwenye gari la Charles. Sasa Amanda kwa kuwa alikuwa na hasira akamwambia kuwa kwa kuwa umeharibu out yangu, sasa nenda kanipikie chakula. Sharon akamwambia nimetoka chuo nimechoka sana. Amanda akamwambia umechoka? Yaani umechoka na umeniharibia out yangu, nenda kanipikie zangu chakula. Kesho yake tena tunamwona Sharon anaenda chuo, mara ghafla akakutana na Charles mbele yake. Charles akaamua kumwambia, yani wewe demu ulitoboa matairi yangu na unafikiri nisingekupata? Sharon akamwambia kama wewe ni mwanaume kweli, yani unamwagia mtu maji alafu unakimbia, unadhani nisingekupata? Kisha akaamua kumpiga pale Charles kwenye maeneo ya heshima na kuondoka, huku akimwacha Charles akiwa anaugulia maumivu kwenye makangali. Sasa baada ya kufika ndani anamkuta Amanda yupo na mwanaume wakiwa wananyooshana pale, akashtuka na kuamua kuondoka nje. Sasa baada ya Amanda kumaliza minyoosho akamwambia Sharon kuwa ayachukue yale mashuka na kwenda kuyafua. Yani dharau ilikuwa inakithiri sana kwa Sharon. Kesho yake tunamwona Charles yupo na Amanda kumuuliza Sharon ni nani yako, akasema yule ni mtoto wa rafiki wa mama yangu. Charles akamwambia unafahamu kuwa najua uchafu wako wote unaofanya chuo, kwa unatembea na malecture ili tu uweze kupandishiwa max. Kwa hiyo tuingie deal, kama ukimfukuza Sharon kwako sitatoa siri yako, ila ukikataa nitamwambia kila mtu kuhusu uchafu unaofanya. Amanda akawa anaogopa sana pale kwa kile alichoambiwa na Charles na akaamua kumfukuza tu Sharon. Upande mwingine tunaona Amanda hapa ameatoa mabegi ya Sharon nje na kumwambia kuwa aondoke kwake. Sharon akamuuliza niende wapi? Akasema utajua wewe. Sharon akaamua kulala pale nje, mara akatokea Nancy na kuamua kumuuliza vipi, mbona upo nje? Akasema Amanda amenifukuza. Basi kwa kuwa Nancy alikuwa na roho safi akaamua kumchukua Sharon na kumpeleka nyumbani kwake, ila akamwambia masharti hakikisha kuwa unasoma pamoja unafanya kazi. Ila tukumbuke kuwa Nancy anakaa na Charles ambaye ana bifu na Sharon. Sasa baada ya Sharon kuweza kufika nyumbani akaanza kuzunguka mule ndani mpaka akaingia chumba kimoja na kukuta picha za Charles zikiwa ukutani. Akajiuliza kumbe hapa ni kwa Charles. Mara akasikia mlango unafunguliwa, akaamua kukimbia kwenye makabati kujificha. Mara Charles akaingia pale huku akiwa anaongea na simu, huku naye Sharon akiwa anataka kutoroka pale. Mara Charles akamuona kisha akamuuliza, we mtoto unafanya nini hapa? Sharon akabaki anashangaa, pamoja na Charles naye alikuwa haamini kuwa huyu mwanamke anaweza kuja mpaka nyumbani kwake. Sasa Charles akawa anamuuliza Nancy, huyu mtoto amefuata nini hapa? Nancy akamwambia kuwa Nimemsaidia aje kukaa hapa, maana Amanda amemfukuza nyumbani kwake, na ukiangalia huyu bado mdogo sana. Ila yale maneno yakawa yamwingii Charles kabisa, kisha akasema hataki kumuona nyumbani kwake. Lakini Nancy akawa anaendelea kumshawishi Mwamba, na huku upande mwingine tunamwona Sharon akiwa amechukua vitu vyake ili aweze kuondoka pale. Nancy akaja na kumuuliza, unafanya nini? Nimekuambia usiende popote, Charles amekubali wewe kukaa hapa. Baadaye kidogo tunamwona Charles kaenda jikoni na kumwambia Sharon kuwa naomba unipikie chakula na ukimaliza kanifulie nguo zangu, na baada ya hapo ukanioshee gari langu. Yaani hapa tunaona Charles ana mipango ya kumtesa sana Sharon. Kesho yake tunamwona Sharon akiwa anarudi kutoka chuo, mara Charles akatokea pale na kumwambia Sharon apande kwenye gari. Ila Sharon alikataa pale, na baada ya kuona hivyo Charles akaamua kwenda kumfuata na kumbeba kumpeleka ndani ya gari. Sasa alipofika kwenye gari, Mwamba akawa anaongea maneno ya kumuumiza Sharon, yani mpaka alijutia kwa nini alipanda gari lake. Walipofika nyumbani, Charles akamuita Sharon chumbani kwake na kumwambia kuwa chukua nguo zangu kanifulie. Ile Sharon anageuka na kuangalia hizo nguo akakuta ni boxer za Mwamba. Ile ilimpiga sana usoni, yani akafue boxer za mtu mzima na ukiangalia ni mwanaume, ila alikuwa hana jinsi, akaamua kuzichukua pale. Baadaye tunamwona Sharon akiwa analia kwa kila kitu kinachotokea kwenye maisha yake, huku naye Charles akawa anaenda kumwangalia kama ameshamaliza kufua, akamkuta bidada analia pale, na kile kitendo kilimuumiza sana Charles na kujiona kuwa ana makosa sana kwa kile ambacho anamfanyia Sharon. Kesho yake tunamwona Nancy akiwa yupo na Charles, mara akamuona Sharon akiwa amelala pale, akaamua kumfuata na kumuuliza, vipi, mbona umelala kwenye kochi na unaona kabisa nyumba ni chafu? Sharon akasema nimeisafisha ila nikaona nipumzike kidogo. Nancy akamwasha kofi, ila kwa kile kitendo Charles hakufurahishwa nacho. Nancy baada ya kumuona Charles yupo vile akawa amebaki anashangaa tu. Sasa baada ya kumsindikiza Nancy, Mwamba akarudi na kumwambia pole sana kwa kile ambacho kimetokea, ila mimi sijapenda. Sharon yeye akaona kama huyu jamaa anamkejeli, maana ndio tabia yake ya kumfanyia vitendo vibaya. Baadaye tunamwona Sharon akiwa anajisomea, mara mlango ukagongwa pale. Ili anafungua mlango akakutana na Charles, akamkaribisha ndani. Mwamba akaanza kusema, naomba unisamehe, nimekuwa nikikufanyia mambo mabaya toka tulipoonana. Sharon akabaki anashangaa pale, huu sio mtego kweli? Kisha akamuuliza, unaumwa, nikuletee dawa? Akampima pale. Mwamba akasema hapana, nipo sawa tu. Kisha akaamua kupeana mikono kuwa amani itawale. Baada ya siku kusonga, tunamwona Nancy akiwa anaagana na Charles kwa yeye anasafiri, ila Charles hakutaka kumsindikiza, na baada ya kumwaga akaamua kumfuata Sharon na kumwambia kuwa nataka nikupeleke shule. Yaani urafiki ulikuwa unaendelea kudumu. Usiku akiwa anapiga stori, mara Charles hisia zikampeleka mbali na kumwambia kuwa Sharon nakupenda. Bidada akabaki anashangaa kuwa anasema nini huyu, maana yeye akakubali na kumkisi pale. Sasa siku zikawa zinasonga, wakawa ni wapenzi, yani wanalala chumba kimoja. Mara ghafla hiyo siku Nancy akawa amerudi pale na kumkuta Sharon akiwa amelala pamoja na Charles. Baada ya kuona hivyo akasema, yani unalala na mwanaume aliyemwambia Amanda akufukuze kwake, unafikiri anakupenda huyo? Sharon baada ya kuona hivyo akamuuliza, ni kweli anayoyasema? Jamaa kwa kuwa anampenda akasema ndiyo, ila hicho kipindi nilikuwa nataka niweze kulipiza kisasi kwako tu. Sharon baada ya kusikia hivyo akaamua kuondoka pale. Ili anataka kumfuata Sharon, Nancy akamzuia na kumuuliza, kwa nini unanifanyia hivi? Charles akaamua kumwambia, na wewe unatakiwa kuondoka, maana anajua uchafu wako wote, yani unajiuza kwa malecture ili tu uweze kuongezewa max. Kwa hiyo sikupendi tena, naondoka kwangu. Nancy yale maneno yakawa kama amempiga usoni hivi, haelewi nini cha kufanya. Upande mwingine tunamwona Sharon kaamua kurudi kwao na kumhadisia kila kitu kilichomtokea kuanzia kwa Amanda mpaka alichofanyiwa na Charles. Hapa mama yake akawa anamliwaza tu. Sasa baada ya siku kupita, Mwamba akamfuata Amanda na kumwambia kuwa amtajie anapokaa Sharon. Amanda akamtajia, maana ana hofu kuwa Charles asije kusema siri yake kuwa anajiuza kwa malecture. Baada ya kutajiwa pale, Mwamba akaona aende kwa kina Sharon, na baada ya kufika tu Sharon alishangaa kumuona kuwa Mwamba amefika mpaka huku na kuamua kumfukuza. Ila Mwamba akaamua kumwomba muda aongee naye na pamoja kumwomba msamaha kwa yale yote aliyomfanyia. Na baada ya kuongea hivyo akainuka na kutaka kuondoka. Sharon akasema nakupenda. Jamaa hakuamini pale, mara akataka kupiga busu pale, mara mama akatokea, unataka kumbusu binti yangu nyumbani kwangu? Na baada ya mama kuona hivyo akaamua kwenda kumfuata binti yake na kumkumbatia. Basi huu ndio mwisho wa mzigo wetu unaoitwa Stranger Affection, na nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata mizigo mingine. Mimi ni KPL Zeela Minyoosho na hii ni Kachili Swahili Movie. Hala.